Yes, hii ni Concept TV na tunasema asante sana Mtanzania ambaye unaendelea kutufuatilia popote pale ulipo, na leo sasa tumekuja tena na Concept Exclusive ambapo leo tumepata bahati ya kufanya mahojiano na mrembo ambaye anatokea Mbeya na ambaye pia ni Miss Tourism Tanzania kwa mwaka huu 2020 huko Mbeya. Naye si mwingine bali ni Hilda Charles ambaye tutapata kufahamu mawili matatu kutoka kwake na vitu gani ambavyo anavyo au ambavyo amelenga leo uweze kuvifahamu akiwa kama Miss Tourism Mbeya kwa mwaka huu 2020. Hilda, mambo mzima?
Poa, mzima.
Kitu cha kwanza ambacho tungependa kufahamu kwa sababu ni wiki kadhaa ambazo tumeona kwamba wewe umeibuka mshindi wa kinyang'anyiro kizima cha Miss Tourism kwa upande wa Mbeya kwa mwaka huu 2020. Nini siri ya mafanikio hadi wewe ukaibuka mshindi, kwa sababu tuliona kinyang'anyiro kilikuwa kikubwa na watu walikuwepo ni wengi?
Kwa kweli nashukuru sana, kama ulivyosema kinyang'anyiro kilikuwa ni kikubwa kweli, maana watu walikuwepo ni wengi na kutoboa ilikuwa sio rahisi. Kwa hiyo namshukuru Mungu ameniwezesha mpaka nipo hapa saa hizi. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu, nimetimiza kitu ambacho nilikuwa natarajia, yaani nimetimiza ndoto yangu na nimekuwa Miss Tourism Mbeya, ni kitu kikubwa sana kwangu. Kwa hiyo nashukuru hata pia wale walionipigia kura na uongozi mzima wa Miss Tourism Organization, nashukuru sana.
Naam. Sasa labda kitu cha kwanza nacho, wewe kama Miss Tourism kwa Mbeya, ina maana wewe ndo mwenye utalii wako huko Mbeya. Yaani ni maeneo gani ambayo unahisi kwamba mtu ambaye hajawahi kufika Mbeya au ambaye hajawahi kufanya utalii wa Mbeya aweze kufika na kuyatazama?
Kwanza Mbeya kuna maeneo mengi sana ya kuvutia, kama vile kuna maporomoko ya maji yanayopatikana Malamba, ni maji yanayotoka juu ya mlima yanashuka, I think unaelewa. Ya, kuna ziwa Ngozi, hilo ziwa limezungukwa na msitu mkubwa, pia kwenye ule msitu kuna ndege wazuri wa kuvutia na ukifika lazima utafurahi. Mwana Mbeya unatakiwa uende ukaangalie, kuna watu wengine wapo Mbeya lakini hawavijui hivi vitu. Pia kuna Kijungujiko, ni mwamba uliokaa shape ya chungu. Ni sehemu ya kuvutia sana. Hicho chungu kinaingiza maji, yani kinatoa maji juu kinaingiza chini. Kwa hiyo ni sehemu ya kuvutia sana. Pia kuna Kitulo National Park ambako kuna ndege wazuri, kuna wanyama mbalimbali. Daraja la Mungu, kuna Mlima Rungwe ambao ni mlima wa tatu kwa ukubwa kwa Tanzania. Kuna mlima wa kwanza ni Kilimanjaro ukifuatiwa na Mlima Meru, pia ndo Mlima Rungwe ambako kuna viumbe hai wengi. Pia kuna nyani aina ya kipunji ambaye anapatikana kwenye Mlima Rungwe tu duniani kote, hauwezi ukampata kwingine. Kwa hiyo Mtanzania, karibu sana Mbeya ili uweze kujionea vitu vingi vya kuvutia.
Wewe kama Miss Tourism sasa hivi kwa Mbeya una malengo gani kuhakikisha kwamba unakuza utalii wa ndani ya Mbeya? Malengo yako ni yapi katika kuhakikisha kwamba unakuza utalii?
Kwanza tapeleka elimu mashuleni na vyuoni na nitatoa elimu na kuelekeza watu sehemu gani waende kutalii, kwa nini waende kutalii na umuhimu wa kutalii. Pia nimeandaa kampeni yangu inayoitwa Mtalii Mzalendo ambayo inapromoti utalii wa ndani. Kwa hiyo kupitia kampeni hii utajifunza mengi mengi kuhusu masuala ya utalii wa ndani.
Umetuambia kuna swala jipya umeliibua hapa kwamba mtalii mzalendo. Labda mtazamaji angependa kufahamu nini maana ya mtalii mzalendo?
Mtalii mzalendo ni mtu yeyote yule, aidha Mtanzania au asiye Mtanzania, lakini ni mtu yeyote yule ambaye anafuata sheria na taratibu za utalii, ambaye akienda kutalii haleti negative effect kwenye hifadhi. Huyo ndo mtalii mzalendo.
Ni kitu gani ambacho kimekusukuma kuja na wazo hili la mtalii mzalendo, na ilikuwa lini na wapi, na kuna watu gani ambao wako nyuma ya kampeni hii ambayo umetuambia hivi sasa?
Kwanza, sekta ya utalii ni sekta kubwa sana kwa Tanzania, ni sekta ambayo ilikuwa inaongoza kwa, yani ni sekta ambayo ilikuwa inaongoza kwa pato la taifa, lakini sasa hivi imeshuka, imekuwa ni sekta ya pili, ya kwanza ikiwa ni sekta madini. Kwa hiyo Kipindi cha corona nilipata wazo hili, kipindi kile ambapo kulikuwa tunasumbuliwa na COVID-19 ndio nilipata wazo hili la Mtalii Mzalendo baada ya kuona hakuna, yani serikali, kwanza serikali inapambana sana kuhusu kupromote utalii wa ndani. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba hakuna kampeni yoyote ile inayohamasisha utalii wa ndani, mimi ndo nikapata wazo la kuanzisha Mtalii Mzalendo, na inafanya vizuri sana Instagram, Twitter na Facebook kwa kuandika hashtag ya Mtalii Mzalendo.
Sasa hivi watu wako busy na mambo mengi, mambo ya kimaisha na purukushani za hapa na pale. Unahisi ni njia gani nyingine au njia gani za ziada ambazo utazitumia ili kuhakikisha kwamba hii kampeni yako inawafikia watu wengi na kuweza kunufaika nayo na wewe kupata matokeo ambayo unayatarajia?
Mi nimejikita sana katika mitandao ya kijamii kwa sababu watu wengi siku hizi wanatumia mitandao ya kijamii ili kujipatia habari. Kwa hiyo nimejikita sana katika mitandao ya kijamii ili kufikisha ujumbe kwa jamii haraka zaidi. Na kampeni yangu inafanikiwa kwa sababu ninatoa elimu mbalimbali. Sasa hivi watu wanajua kuhusu masuala ya utalii wa ndani, wanajua faida za utalii, wanajua vivutio vingi vya utalii kupitia kampeni yangu ya Mtalii Mzalendo. Na kampeni hii ni inawanufaisha watu wote wanaotumia mitandao ya kijamii kama vile hizo Instagram, Facebook, Twitter, inawanufaisha sana.
Okay, sambamba na hayo, unafikiri ni ujumbe gani mwingine ambao umelenga kuufikisha kupitia kampeni yako hii hapa ya Mtalii Mzalendo?
Ujumbe niliolenga kufikisha kwenye kampeni yangu ya Mtalii Mzalendo ni kumwelekeza Mtanzania wapi aende akatalii, kwa nini aende akatalii, nani ana haki ya kutalii. Majibu yote haya tunayapata katika kampeni hii ya Mtalii Mzalendo. Na ukiangalia Tanzania, mfano kama nikienda kwenye mkoa wangu wa Mbeya, mtu hajui daraja la Mungu liko wapi, lakini anaishi Mbeya. Unakuta mzungu anakuja huku anaangalia, yani anajua kwamba vivutio vinapatikana wapi. Kwa hiyo kampeni ni kumlenga zaidi Mtanzania ili aweze kujua vivutio vilivyopo nchini kwake, alafu na kupromote yani kuwapa Watanzania elimu ili waweze kujua kwamba kutalii sio gharama sana. Watu wengi wanatamani kwenda kutalii, lakini wanajua kwamba ukiwa mtalii lazima uwe na hela nyingi si nini, lakini hapana. Kwanza ukiwa mtalii wa ndani kuna discount ambazo zinakuwepo. Kwa hiyo na washauri wa Tanzania waende wakatalii. Watu wasifikirie kwamba Mtalii Mzalendo ni kampeni ya Mbeya tu, hapana. Hii imelenga Tanzania nzima ili tuweze kupromoti utalii wa ndani, kwa sababu ni Watanzania wote. Watanzania tufanye asilimia kubwa ya Watanzania yani hawafuatilii sana mambo ya utalii. Kwa hiyo kupitia kampeni hii utajifunza na utaweza kwenda kutalii na utaenjoy. Kwa hiyo watu msione kama hii ni kampeni ya Mbeya tu au watu wa Mbeya, hii ni kampeni ya Tanzania nzima.
Labda neno la mwisho au swali la mwisho ambalo niko nalo kwako, una neno gani kwa serikali yetu wewe kama Miss Tourism Mbeya kwa mwaka huu 2020?
Serikali na mamlaka husika hasa TANAPA na TTB ili waweze kuniunga mkono katika kampeni yangu hii ya Mtalii Mzalendo. Kama nilivyosema awali kwamba tupromote, yani tupeleke elimu mashuleni, vyuoni, katika mashirika tofauti, katika mashirika mbalimbali ili tuweze kuinua zaidi utalii wa ndani. Maana ukiwa mzalendo lazima utalii utaleta faida nyingi zaidi. Tutakomesha ujangili, tutakomesha uvuvi haramu, maziwa, mito ni sehemu ya utalii pia. Kwa hiyo watu waweze kujua zaidi faida za utalii. Na huo ndio uzalendo unaobeba maana halisi ya Mtalii Mzalendo. Asante.